Bwana, karibu sana mtazamaji wa Masheshe TV, the brand of East Africa. Hii ni MTV Tanzania. Tunahakikisha na kusogezea habari mbalimbali ambazo tutakuwa tunazipata kutokea huko ulimwenguni, kutoka kwenye mitandao ya kijamii zote nazikusanya kwenye meza yangu ya habari za kimichezo na kisha nazisogeza kwako bila shida na bila wasiwasi wowote. Bwana, kama bado huja subscribe unaweza kufanya hivyo hivi sasa ili kusudi tuweze kwenda sawa na tuweze kujipatia habari mbalimbali ambazo tutakuwa tunazidondosha hapa siku zote masaa 24 siku 7 za wiki. Tunahakikisha unapata kile ambacho unatakiwa kukipata kutokea hapa MTV Tanzania. Bwana, ninayo habari njema zaidi kutokea Masheshe Technology, wataalamu wa ufungaji wa vifaa vya kiteknolojia kama kamera na system za ulinzi. Yes, wanakuletea ofa kwenye kipindi hiki cha sikukuu za Christmas na mwaka mpya. Wanakuletea ofa za ufungaji wa vifaa vya kiulinzi kama CCTV kamera ambazo watakufungia kama wewe una sehemu yako ya duka, una sehemu yako ya saluni, lakini pia una sehemu yako ya kiwanda hivi unahitaji kuweka ulinzi zaidi, lakini pia una makazi ambayo unahitaji kuweka usalama zaidi kwa familia yako, basi unaweza kuwaona hawa jamaa Masheshe Technology ambao wamebobea zaidi kwenye ufungaji wa vifaa kama hivi vya CCTV kamera, vifaa vya kiusalama na ulinzi zaidi. Unaweza kuwacheki kupitia mawasiliano yao ambayo utaona kwenye tangazo lao hapa chini linapita. Basi chukua namba alafu waambie bana, nimeona litangazo MTV pale, kwa hivyo nahitaji kuwekewa vifaa hivi vya kiusalama ili kusudi niendelee kuwa salama zaidi mimi pamoja na familia yangu. Yes, na wao yes watakupa utaratibu wa namna gani au nini unatakiwa kufanya ili kusudi waweze kukufikia na kukuwekea ulinzi zaidi kupitia kamera zao ambazo ni za kiwango cha juu na ubora mkubwa zaidi. Karibu sana kwenye Sport Zone tuweze kutizama masuala kadha kadha ya kimchezo ambayo imeweza kujiri kutokea huko. Bwana Jemedari Saidi ameweza kuandika ujumbe mzito zaidi kupitia ukurasa wake wa Instagram, lakini pia akichanganya na utani wa hapa na hapa. Hii imeenda kwa Haji Manara kabisa. Hii amesema titi la mama ni tamu, nyonya tu Kalikonji, nyonya. Akamaliza hivyo, lakini chini ya caption hii, chini ya hii picha akaweka caption ndefu sana, akasema watu wengi wamekuwa wakitoa maoni juu ya kuondoka kwa kocha wa viungo wa Simba na kuhusisha kile kinachoonekana utimamu mdogo wa mwili wa wachezaji na kutaka uongozi kumwajiri kocha wa viungo. Habari zilikuwa nyingi na kukawa na taarifa ya Simba kutaka kumrejesha kocha Adel Zilane wa Tunisia ambaye aliwahi kuitumikia timu hiyo na sasa yuko Rwanda. Lakini uongozi wa Simba umekaa kimya na hatimaye umemtangaza kocha Benchika ambaye taarifa zinasema atakuja na kocha msaidizi pamoja na kocha wa viungo, ambapo pamoja na yeye mwenyewe inakuwa full package. Katika dunia sasa makocha huja na wasaidizi wao, mara nyingi itokee tu Kiswahili Swahili. Yes, the voice of the voiceless. Lakini comment za mashabiki zinasema nini? Ama za wadau wanasema sasa mbona caption tofauti na picha, anasema alafu anamaliza eti oh, na mimi ni binadamu, kuna muda kukwazika. Anasema kanyonya titi huku kafunikwa duvet. Anasema na wewe unafuatilia Mange Kimambi. Anasema hata ikiwa la mbwa. Anasema Shabani wa Robert. Anasema ulisoma kombi gani bro, sitaki amani. Anasema Simba nguvu moja, yeyote atakayekuja tuko pamoja naye. Anasema jamani, Kalikonji bado ni mtoto na bado anastahili kuendelea kunyonya. Anasema Jemedari Saidi, sasa kichwa cha habari mbona sijakielewa? Lakini anasema unataka anasema haya bana, ila wakubwa tumeelewa. Anasema no one like you bro, I appreciate you forever. Yes, hizo ni comment. Huyu anasema Kalikonji kakumbatia reti. Okay, sawa. Anasema acha nicheke. Okay, anasema ila Kalikonji ananyonya huku anasinzia. Yes, hizo ni baadhi ya comment ambazo wadau wameweza kushuka nazo wakitoa maoni yao kwenye kile ambacho kimeweza kuandikwa na Jemedari Said kupitia ukurasa wake wa Instagram. Bwana, mimi pia nakukaribisha uweze kutupa maoni yako, uweze kuandika kile ambacho unafikiria tunastahili ama tunatakiwa kukifahamu kutoka hapo. Toa maoni yako kuhusiana na MTV, chochote kile, nini tuboreshe, nini tupunguze na nini tuongeze, na kisha tutafanyia kazi. Kabla sijamaliza, naomba nikukumbushe tena kwa taarifa hii Nzuri na njema. Masheshe Technology wanakuletea ofa ya sikukuu za Christmas na mwaka mpya, ufungaji wa vifaa vya kiulinzi yani CCTV kamera majumbani kwako au ofisini kwako pamoja na kiwandani na popote pale ambapo unahisi unahitaji kuweka ulinzi na usalama zaidi wa mali zako, lakini pia hata familia yako. Wacheki kwenye video hii utaona tangazo ambalo linapita hapo lina namba chini, kwa hivyo unaweza ukachukua namba na uwapigie, waambie bana, mimi nahitaji CCTV kamera kwa ajili ya ulinzi zaidi, na wao watakufikia popote pale ulipo hapa Tanzania. Bwana, uwe na wakati mwema. Mimi sina la ziada, naomba nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vingine kutoka hapa Masheshe TV, the brand of East Africa. We make sure tunakupa kila ambacho unastahili kukipata kutoka kwetu.